Haleluya. Na kusalimia mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Naamini umekuwa na juma la baraka. Mungu amekulinda, Mungu amekupigania, Mungu amekutetea. Na ningekutia moyo ya kwamba usikate tamaa. That is my slogan. Na wakati unapoongea na wewe nakwambianga usikate. Hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa. Usikate tamaa na ndoa yako, usikate tamaa na mke wako, usikate tamaa na mume wako, usikate tamaa na watoto wako, usikate tamaa na wazazi wako, usikate tamaa na nchi yako, usikate tamaa na ushirika wako, usikate tamaa na kanisa, usikate tamaa na Yesu Kristo, usikate tamaa na Mungu. Ni kweli Yesu Kristo alisema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Ni kweli duniani kuna majaribu mengi, lakini jua kitu kimoja ni kwamba Mungu atakusaidia, Mungu atakupigania, Mungu atakuacha, Mungu atakupea amani. Wakati unadhani umeshindwa, ndio Mungu anakupea ushindi. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana katika jina la Kristo Yesu mwana Mungu aliye hai. Na siku ya leo niko na andiko ambalo Mungu amenipatia ambalo la kukusaidia, la kunisaidia tukaendelea kumwamini Mungu kwa kile kitabu sa Colossians chapter Galatia chapter 3 verse 11, Wagalatia Colossians, I'm sorry, Wakolosai, Colossians chapter 3 verse 11. Nataka leo tuangalie kwa kifupi sana, tuone habari ya Kristo. Kwa kifupi sana tuangalie tuone ya kwamba Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni nani? Who is in Jesus? Who is in Jesus? Nataka tuangalie kitabu cha Wakolosai 3 mstari 11 nasema, hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mchenzi, mtumwa wala mungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Bali Kristo Yesu ni yote na katika yote. Watu wengi wana maswali kuhusu Yesu, na nimewahi kupitia mahali nikasikia watu wakijadiliana wakitaka kujua Bwana Yesu ni nani. Wengine wanakuwa naulizana Yesu ni nani? Yesu ni Mungu ama ni mwana wa Mungu ama ni nabii ama Yesu Kristo ni kuhani ama Yesu Kristo ni nani? Lakini leo nataka tuangalie tuone ya kwamba ndani ya Yesu Kristo hakuna kinachokosekana. Kulikuwa na hilo swali ambalo lilikuwa na ulisano kule Wakolosai, na Paulo akatamatisha ile ujumbe akawaambia Yesu ni yote na ndani ya yote. Yesu ni yote na ndani ya yote. Yesu ni yote na ndani ya yote. Yesu ni yote ndani ya yote. Chochote ambacho unachokihitaji kwa maisha yako, Mungu amekiweka ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Mungu ameweka yote unayoyahitaji ndani ya Yesu Kristo. Ukiangalia hiyo hiyo Wakolosai 2 mstari wa 9 inasema, maana katika yeye Yesu Kristo unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Ndani ya Kristo Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu